Weekend iliyopita kwa mara ya kwanza Churchill Show ambayo tumezoea ikifanyika kule nchini Kenya imefanyika hapa Tanzania kule Arusha chini ya mkuu wa mkoa Paul Makonda, na moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa surprised navyo ni kumwona mchekeshaji maarufu nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Mzee Shayo. Mzee Shayo amewa surprise watu wengi kwenye show yake kutokana na namna ambavyo alipangilia show hiyo na kile ambacho amekwenda kukifanya. Sasa hapa nitakuwekea sehemu ya show ya Mzee Shayo walau kwa uchache uweze kuona kile ambacho amekifanya kwenye show hiyo ya Churchill Show, show ya uchekeshaji ambayo mara nyingi imekuwa ikifanyika kule nchini Kenya chini ya Mwalimu Churchill mwenyewe, lakini this time around imefanyika Arusha. Watu wamekuwa na maoni mengi kuhusiana na show hiyo, na kubwa ni kile ambacho Mzee Shayo amekifanya. Sio mtu ambaye wanamuona sana kwenye majukwaa ya stand up comedy. Amekuwa mara nyingi akifanya video clip na vitu kama hivyo, lakini this time around amewa surprise watu wengi kumwona kwenye jukwaa hilo la Churchill Show akifanya kitu kikubwa pia. Inawezekana umewahi kumwona sehemu nyingine, lakini inawezekana kwa mwaka huu 2024 hii aliyoifanya ndio ikawa show yake kubwa na bora sana kuwahi kutokea.
Mzee Shayo.
Labda kama ukienda ibada ya kilokole hauwezi kulala. Drums yuko hapo, huwezi kulala. Walokole huwezi kulala, unasikia Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikueleze. Yaani ukitaka tu kulala, we sikiliza. Yaani utaamka utasikiliza ni nini mchungaji anasema. Unalala kanisa la kilokole. Hawanani ni mpela mpela, utasikiliza ni kitu gani wanasema. Lakini ukienda Katoliki na hangover unaota. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake tunapata heshima na utukufu wote. Alafu kuna muda wanakuwa kama wanachapa. Kwa hiyo thank you Arusha, I love you.
Mzee Shayo. Mzee Shayo.